Madaktari nchini Kenya wanasema watu kadhaa wameuawa kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano dhidi ya mswada mpya wa fedha mwaka 2024. Baadhi ya waandamanaji walivamia sehemu za majengo ya bunge. Kwa saa kadhaa, maafisa walifyatua mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira, huku maelfu ya watu wakiandamana katika mitaa ya Nairobi kulaani sheria hiyo ambayo serikali inasema inahitaji ili kupunguza deni la taifa. Lakini nini kinaendelea sasa hasa katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi? Moja kwa moja naungana na mwandishi mwandamizi wa BBC Leila Mohamed. Leila, natumai uko salama hapo ulipo, na wakati huu nini hasa kinaendelea hapo nchini Kenya baada ya maandamano makali leo, polisi wakikabiliana na waandamanaji?
Kola na Martha, niko salama nilipo. Hali kwa sasa imeelekezwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambapo majeruhi wamefikishwa, ambulensi zikiwa ni
Leila, unanisikia? Na mwandishi wetu huyo Leila, naona tumempoteza katika laini zetu, lakini mambo yatakaporejea vizuri basi tutakwenda tena kuzungumza naye. Lakini tuendelee pia kusalia hapo hapo kuhusiana na suala hili la maandamano kule nchini Kenya, ambapo waandamanaji leo walivunja vizuizi vya polisi na kuingia katika majengo ya bunge ambapo wabunge walikuwa wakiupitisha mswada tata wa fedha. Sehemu ya jengo hilo mjini Nairobi ilichomwa moto kwa masaa kadhaa. Gesi za kutoa machozi na maji ya kuwasha yalifyatuliwa kwa maelfu ya watu ambao waliandamana mtaani kulaani sheria hiyo ambayo itaanza kutoza kodi upya. Walishuhudia pia wakisema kwamba polisi walitumia risasi za moto na kuna ripoti ya majeruhi ikiwa ni pamoja na vifo. Katika video, waandamanaji walionekana wakiwa wamebeba miili huku sauti za milio ya risasi zikisikika mtaani. Katika miji na majiji mengine kadhaa ikiwemo mji mkuu wa Kenya Nairobi, maelfu ya watu waliendelea kuandamana na kupinga mswada huo wa fedha kama baadhi yao wanapozungumza hapa.
Wanakusanya kodi. Sisi kama watu wa Kenya hatuna tatizo la kulipa kodi, lakini tunataka kuona thamani ya pesa zetu inafanya nini. Hatutaki kumwona mwanasiasa maskini, lakini tunajua maisha yao. Waliwahi kutembea kwa miguu, lakini leo wanavaa saa yenye thamani ya milioni mpaka dola 150,000. Wanavaa viatu vyenye thamani ya 500,000 sawa na dola 4,000, na watu wanakufa mitaani.
Kama nchi hatusikilizwi, ni kama tumechagua viongozi ambao hawashughulikii matatizo yetu na wanaangalia maslahi yao binafsi. Kwa hivyo uwepo wetu hapa ni muhimu sana wakati huu ili tuweze kuzungumza kwa niaba ya nchi yetu. Tunalindwa na katiba na tuna haki ya kuchagua, na tuko hapa na tunazungumza na kuzungumza kwa niaba ya vijana.
Tunataka kujua fedha zetu zinatumika kwa ajili ya nini. Hicho ndicho ambacho tunauliza. Wanahitaji kuwajibika kabla ya kutupa bajeti ya trilioni 4. Hayo ni mabilioni ya dola. Wanahitaji kutuomba radhi, watuambie wamefanya nini na fedha zetu walizokusanya kama kodi kutoka kwa Wakenya. Hakuna kitu chochote walichonacho cha kutuonyesha. Hayo ndiyo madai yetu. Hiyo ndiyo sababu tupo hapa.
Ni baadhi ya waandamanaji hao. Muungano wa mashirika ya kiraia unasema kwamba mawakala wa serikali wameteka nyara watu 12 wanaoaminika kwamba wameendesha jukumu la kuhamasisha maandamano hayo katika mitandao ya kijamii. Lakini tunarejea tena kwake mwandishi mwandamizi wa BBC Leila Mohamed. Leila, nilikuwa nimekuuliza tunapozungumza sasa, nini kinaendelea na hali iko vipi?
Kwa sasa shughuli zimeelekezwa katika hospitali kuu ya Kenyatta ambayo ni kubwa zaidi hapa nchini. Mamia ya watu wamepelekwa pale kwa sababu kupata matibabu ya dharura. Ambulensi kadha wa kadha nimeziona zikipelekwa kule. Hii ni baada ya kituo kimoja ambacho kilikuwa kinahudumia waandamanaji pale katika kanisa kuu la Holy Family Basilica hapa Nairobi, waliweza kupigwa na mabomu ya risasi awali na polisi. Hii ni baada ya waandamanaji kuweza kuvunja ua la bunge la taifa na kuingia kwa upande wa bunge la seneti na kuingia ndani kabisa na kuharibu mali na kuingia katika eneo la mankuli pale ndani, na vile vile polisi wakawaondoa kwa kurusha risasi. Hadi wa sasa Tumesikia tu taarifa kwamba kuna wale ambao walifariki, lakini haijathibitishwa.
Mhm. Na, naona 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 bado mawasiliano yetu na mwenzangu Leila Muhamed pale Nairobi si mazuri sana. Hata hivyo, pia kuna taarifa za kuzimwa kwa huduma ya mtandao wa intaneti. Tutakapompata tutarejea tena kwake, lakini bado tunasalia hapa hapa katika maandamano nchini Kenya. Martha.
Msikilizaji, kwa wiki kadhaa Wakenya wamekuwa wakiandamana kupinga mswada wa fedha ambao ulipendekeza kuongezwa kwa kodi. Wengi walihisi kwamba tayari walikuwa wamelemewa na gharama kubwa ya maisha. Serikali imesema inahitaji kuongeza fedha inazopata ili kugharamia huduma bila kuongeza mzigo wa madeni. Miongoni mwa mapendekezo ya awali yalikuwa kodi ya mauzo ya asilimia 16 kwa mkate na ushuru wa asilimia 25 kwa mafuta ya kupikia. Kuangazia maandamano ya leo yaliyogubikwa na ukabilianaji mkubwa kati ya polisi na waandamanaji, mwenzangu Skola Kisanga alizungumza na Dr. Hassan Khannenje kutoka Horn Institute nchini Kenya.
Maandamano yenye tunaona sasa hivi yanaashiria hali si tu hali ya sintofahamu, lakini kuzorota kwa usalama na kutokuwa na imani katika serikali kati ya waandamanaji na serikali. Na ujumbe tunaopata hivi sasa ni kwamba waandamanaji wameweza kuvamia bunge na kuweza kuingia ndani na sehemu moja ya bunge imeweza kuwashwa moto. Sasa hii si sura nzuri kabisa, haswa wakati ambao Kenya yajivunia kuwa nchi ambayo inadhamini sana mambo ya demokrasia na kuwa na huru wa kuandamana na pia kuweza kushirikiana na watu wengine.
Hassan Khannenje, waandamanaji wanaendelea bado kutoa mashinikizo yao kuhusu mswada huu wa fedha mwaka 2024. Serikali hapo jana ni kama iliruhusu waandamane kwa amani, lakini mambo yamekuwa si mambo. Bunge na lenyewe tayari limekwisha kuidhinisha, polisi wanakabiliana na waandamanaji. Hii maana yake ni nini hii?
Hapo jana kweli waziri wa usalama wa ndani aliweza kuhakikishia waandamanaji ya kwamba wataweza kuwa na huru wa kuandamana, isipokuwa wasiingie katika majengo ya bunge ama majengo nyingine ya serikali ambayo kulingana na sheria hayapaswi kuvamiwa kwa mfano. Lakini yaonekana tangu jeshi la polisi lianze kutumia vitoa machozi imeweza kuwasukuma waandamanaji, basi kukawa na fujo na inasemekana kuna waandamanaji kadhaa wameweza kupigwa risasi. Ndio maana imechangia pakubwa hii hali ambayo imezorota. Watu wachache walikuwa wanatarajia kutakuwa kuwe na hii hali mbaya iliyopo sasa hivi.
Pia tumeona mwito katika mataifa mengine ambapo yana raia wa Kenya, yani wanadiaspora na wenyewe katika nchi walizokuwepo, ili kuongeza shinikizo kwa serikali ya Rais William Ruto. Hii itafua dafu kwa namna yoyote na kwa picha ya maandamano haya ya leo?
Kwa njia moja ama nyingine imeweza kufua dafu. Kwa mfano, wameweza kufaulu kwa sababu serikali ililazimishwa kuweza kuachana na vipengele kadhaa ambazo zilikuwa tashwishi, na hivi leo ingawa vile vipengele vingine vimeweza kupitishwa na huu mswada yaonekana ya kwamba utapitishwa, kuna uwezekano ya kwamba huenda serikali ikaanza kufikiria pia upya kusudi iweze kuweza kuwa na tuseme hali ya uwiano katika nchi na katika kuweza pia kuwakubali ama kukubali masuala mengine ambayo waandamanaji wanadai. Sasa hivi hakuna dalili ya kwamba kunaweza kuwa na mazungumzo ama haya makabiliano yanaweza simama wakati wowote leo ama kesho.
Na kwa kumaliza tu, Hassan Khannenje, hatma ya haya yote unaiona na ni nini hasa?
Kutabidi kuwe na mazungumzo, viongozi, serikali na pia waandamanaji, wengi wao wakiwa ni vijana na ni vijana ambao wamekasirishwa na miaka mingi ya kutokuwa na imani, lakini pia kutokuwa na kazi. Gharama ya maisha ndio hiyo ilikuwa imepanda. Sasa lazima kuwe na labda makanisa yanaweza kuja saidia, na pia viongozi wa kisiasa wa upinzani na wa serikali wakizungumza, basi huenda ikaleta hali ya kuelewana na utulivu ambayo inahitajika sasa hivi.